Pamoja na mambo mengine, kutokea kwa ajali hii kumemuibua kamishna wa operation na mafunzo wa Jeshi la Polisi CP Juma Awadhi ambaye amefika eneo la tukio.
Washauri wenzetu wa Tanroads, eneo hili ambalo ni korofi na ambalo limekuwa ni hatarishi kwa maisha ya watu, ni vizuri wakaboresha miundombinu ya eneo hili, kwanza kwa kuweka alama za barabarani ambazo zinatoa taarifa za kila kilichopo kwamba mbele kuna madaraja, lakini pia kuboresha miundombinu ya maegesho ya magari makubwa ambayo yanatakiwa kusimama kwa muda ili yaweze kufanyiwa ukaguzi na askari wetu tuliowaweka katika sehemu hiyo kabla ya kuwaruhusu yaendelee. Manake pale ukiangalia lile eneo ambalo limetengwa na watu wa Tanroads liko hovyo hovyo, kwa sababu kwanza ni mavumbi matupu, mwisho askari atakayekuwa anafanya kazi ile ataishia kupata TB na maradhi mengine. Kwa hiyo tuwatake kwamba nao Tanroads watimize wajibu wao kwa kuboresha miundombinu pale ya kiusalama kwa ajili ya magari hayo na watendaji wengine, ili kazi zingine ziweze kwenda vizuri zaidi.
Madai hayo yakanilazimu kubisha hodi katika ofisi za wakala wa barabara Tanroads mkoani Mbeya, na mara baada ya kufika hapa sikubahatika kuonana na viongozi, lakini nikapata mawasiliano ya kaimu meneja aliyefahamika kwa jina moja la Njiro, Mhandisi Njiro, akanieleza kwamba yeye ameitwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa na mchana huu wanaelekea moja kwa moja eneo la tukio ambako wataenda kuangalia ni mambo gani yatakiwa kuboreshwa na mambo gani yatakiwa kufanywa kazi kutokana na jiografia ya eneo hilo. Hata hivyo, na kusiwe mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa Azam TV kwa maana utapata kilicho bora zaidi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.